Kama ilivyoada na kawaida ya kipindi chetu cha Nje ya Ulingo, ni muda umefika na wakati umefika. Leo usikae mbali na TV yako, asitumwe mtoto popote, usitoke wala usiondoke. Kama hujapika subiri nimalize kipindi, alafu utarudi kupika. Na kama una wageni wasogeze karibu, uambie kile kipindi cha Nje ya Ulingo kimeanza. Na kwenye knockout na mambo mazito sana, nataka niseme na watu fulani fulani. Kwa usitoke mpaka knockout itakapomalizika. Leo katika kipindi chetu tuna mgeni. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Karibu sana.
Asante.
Mimi nakufahamu, lakini walioko nje ya hawakufahamu wewe ni nani.
Sawa.
Yeah.
Kwa majina yangu mimi naitwa Paul Clement, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania na kwa Tanzania na nje ya Tanzania.
Yes. Amina.
Kwa sijafungwa Tanzania peke yake. Na nje ya Tanzania.
Sawa sawa.
Lakini pia nimeoa na mke mmoja na mtoto mmoja.
Huko ndo nilikuwa nakuja. Huko ndo nilikuwa natapafika tu huko. Nilikuwa nataka watu wafahamu leo tuko na nani.
Yeah.
Jamani, tuko na Paul Clement. Sasa yeye hajiiti Paulo, yeye anaitwa Paul Clement. Sasa wenyewe mnamuita Paulo, mtajua wenyewe.
Mwakanyamara. Mwakanyamara.
Paul Clement Mwakanyamale. Mimi namuita mzee wa voko, mzee wa kupasuka, baba wa live, mwili mdogo lakini voko kubwa. Tunamtukuza Mungu kwa ajili yake. Karibu sana Paul.
Asante sana.
Baada ya kutafutwa sana, kutafutwa mno. Alafu kwanza kabla hata sijaanza kukuhoji maswali mengine, wewe Paul timu gani wewe?
Kwenye nini sasa?
Kwenye mpira Simba, Yanga, wewe timu gani?
Mpira? Mimi huwezi amini shabiki mpira kabisa.
Kwa hiyo mimi ningekuja na jezi mbili hapo, ungevaa jezi gani?
Ningevaa tu yoyote kwa sababu tu labda kwa sababu ni nguo.
Wewe ungevaa Wananchi. Wewe ungevaa Wananchi.
Hatuwezi jua. Hatuwezi jua.
Okay. Basi hamna shida. Paul ni tumeona, tumeisikia na bado hatujaiona vizuri. Tumeona audio yako ya nyimbo mpya. Una nyimbo mpya. Nadhani kwa wengine wataiona bado sio mpya sana, kwa sababu tunaona ukiposti status labda kwenye page yako.
Yeah.
Hiyo nyimbo yako inaitwaje?
Inaitwa kuna Amen, nimetoa nyimbo mbili mpya.
Umetoa mbili.
Kuna Amen, alafu kuna nyingine inaitwa Aye.
Aye. Kwa nini aye?
Ehe.
Aye kivipi?
Hiyo Aye, okay. By the way, huo wimbo wa Aye, hiyo chorus yake ni asili yake ni Ghana.
Ni Ghana.
Ehe, ni aina tu ya wimbo ambao uliimbwaga tu na wajuagi aliyetunga ni nani huo wimbo.
Okay, okay.
Lakini wimbo ambao maneno yake tu ni aye. Aye maana yake ni kwamba umekosa maneno ya kusema kwa Mungu. Kwa hiyo inabidi unaisha tu kumwambia, unasema tu aye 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 aye.
Aye, okay. Oh, sawa sawa.
Alafu kuna Amen sasa.
Na kuna ame.
Amen ndio nyimbo mpya mbili ambazo nimezitoa.
Hizi nyimbo umeshazifanyia video?
Amen tayari nimeshaifanyia video, lakini video ya wimbo wa Aye bado sijaitoa, lakini video yake iko tayari.
Bado.
Kuna vitu vichache tu nataka nivimalizie, alafu nitautoa.
Uko tayari. Okay.
Yes.
Sawa kabisa. Tutaisubiri ikifika, tutaicheza kama kawaida, na leo kabla video haijaletwa utaimba vile vile ili tuweze kupata kitu kitamu.
Sawa sawa.
Kwa unapenda chakula gani?
Mimi napenda wali mtindi.
Wali mtindi.
Wali mtindi ndio chakula changu bora na ninachokipenda. Ama kuna wali mtindi ama wali na supu ya ng'ombe.
Ya ng'ombe. Yaani itakuwa haijaungwa lakini supu ya ng'ombe na wali.
Supu ya ng'ombe imechemshwa tu, nyama iwe laini, imewekwa na ndimu au limao vizuri, nikichanganya kwenye wali ile safi, mimi maisha yangu yanakuwa mazuri, na mtindi hapo ukiwa pembeni basi
Kwa hiyo Mrs analielewa hilo vizuri.
vizuri kabisa.
Na yeye ndo mpishi mkuu.
Yeye ndo mpishi.
Ana big up kwako kwa sababu naiona afya. Unajua mtu mwenye afya sio lazima awe bonge.
Kwa kweli.
Hapana. Yaani afya inaonekana. Po yule niliyemuona miaka ile sio Po huyu ninayemuona sasa hivi.
Kweli, kweli, hiyo ni kweli.
Yaani mwili umekuja vizuri, una nuru, umependeza. Ana kwa kweli mwanamke, wewe ni mwanamke mzuri sana.
Umepambania hili, maana bila wewe kuingia jikoni nani tungemuona Po kapendeza? Au Po akale kwa mama ntilie wakati kaoa. Alafu mbaya zaidi harusi yenu nilihudhuria Msasani. Nilikuwepo bwana. Na suti yako ya rangi kama kaki kaki fulani.
Kabisa kabisa.
Nilikuwepo mpaka umemwimbia Mamsapu nipo. Eka eka zilikuwa nyingi na MC wako alikuwa Chipolopolo.
Bwana.
Nilikuwepo na nimecheza sana.
Kabisa.
Nimefurahi sana kwa ajili ya leo. Po una marafiki wengi sana na una washikaji wengi sana, lakini kati ya Zoravo alafu kuna John Lwaga, hapa nani rafiki yako sana?
Au Kavishe.
Nimemsahau mwingine Kavishe. Ehe.
Hao wote ndugu zangu. Hao wote ndugu zangu.
Wote hamna zaidi anayemzidi mwenzie.
Hawa.
Maana nikimwangalia Zoravo, nikikuangalia wewe, nikimwangalia Kavishe, afu mna staili zenu za vindevu. Yaani mna staili zenu cha video. Yaani kama mnaambiana vile kwamba hapa lazima tufuge. Hata staili zenu za kucheza mnafanana. Hata staili zenu yani zile, hata voko zenu zinataka kwenda kufanana yani.
Yeah. Pamoja.
Na mkiwa pamoja yani mnapendeza sana.
Yaani unajua ni wanasema ni jambo jema ndugu akikaa pamoja kwa umoja.
Kabisa, kabisa.
Na sio tu wakikaa alafu wakipendana. Unajua unaweza mkakaa na msipendane.
Na kweli.
Kwa wakikaa pamoja kwa umoja na wakipendana, hiyo inakuwa ni jambo jema sana.
Po Mwakanyamale ni watu wa Mbeya.
Mbeya, Wanyakyusa.
Wewe umezaliwa Mbeya?
Hapana, mimi nimezaliwa Songea.
Baba alikuwa Songea au mama au ilikuwaje mpaka wewe ukawa kule Songea?
Hao wote baba na mama walikuwa wako Songea kikazi.
Oho.
Japo mara ya kwanza baba walikuwa Dodoma, kutoka Dodoma wakaenda Songea sasa. Kwa hiyo dadangu mimi wa kwanza alizaliwa Dodoma, alafu mimi na dadangu wa pili tulizaliwa Songea, na mdogo wangu wa mwisho aliyefariki yule, wote tulizaliwa Songea.
Okay. Songea.
Unaona? Kwa hiyo ndo nikakulia huko sasa, nikasoma huko mpaka leo nipo
Uko hapa. Kwa hiyo wewe Mbeya hujakaa.
Mbeya. Sijakaa mimi, hata sizielewi.
Kwa hiyo eka za Mbeya wewe huzijui. Hata Kinyakyusa unakijua kidogo?
Kinyakyusa nakisikia tu kwa mbali. Sio maneno yote, ila huwezi kunisema.
Kidogo kusalimia tu unasalimia vizuri, ohonile twambombo.
Nasalimia ila kunisema, ila kunisema.
Oh, nani alikuinspire mpaka ukapenda kuimba gospel? Yaani nani alikuvutia?
Okay. Mimi nilikuwa okay, kwanza nilianza kuimba nikiwa mdogo. Sunday school ile. Mimi nikiwa mtoto nilikuwa sasa sehemu moja na mzee na baba na mama.
Oho, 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 oho.
Baba na mama walikuwa sasa sehemu nyingine, mimi nilikuwa sasa sehemu nyingine.
Na wewe sema.
Nilikuwa mdogo. Sasa unajua ni ngumu sana wazazi kukuacha ukiwa mtoto usali sehemu nyingine tofauti na wao. Lakini mimi nilikuwa nasali sehemu nyingine, ilikuwa inaitwa KLPT.
Okay.
KLPT, kanisa Pentecost. Sasa hiyo KLPT kulikuwa na zile Sunday school za watoto wanaimba, wana michezo michezo. So nilikuwa napenda. Kana nilikuwa natoroka nyumbani asubuhi, wakati mwingine siendi huko na kwenda na wakimbia. Japo nikirudi jioni ni fimbo.
Bakora kwa mzee.
Lakini nilikuwa sikomi baba.
Sasa Bakora alikuwa anatembeza mama baba.
Baba mzee, la la la.
Mzee wa sheria.
No. Kwa hiyo nilikuwa nakimbia naenda kule na napenda ile kuimba nini. Kwa hiyo nikaanza kuimbia huko. Kwa hiyo nikakulia kwenye hilo kanisa mpaka kwaya, nikaingia kwenye kwaya, tuka na KLPT bendi ya wanaume peke yake. Hivyo tumeenda mpaka nikatoka huko, nikaja Dar nao nikaendelea hivyo hivyo, nilikuwa naimba naimba, lakini mtu ambaye alifanya niimbe sasa nipende kuimba kwanza. Achana kupenda unajua kuna kuimba na kuimba gospel. Mtu ambaye alifanya nipende kuimba alikuwa ni Ben Pol.
Ben Pol. Ben Pol alikushughulisha mdogo wangu.
Yaani kwanza huwezi amini.
Alikupa ea ea.
Kwanza hiyo siku nakumbuka nilikuwa nimetoka, nilikuwa nimeshushwa mahali kwenye stage huko mahali fulani, kipindi fulani mahali fulani. Kwa hiyo nilikuwa nimerudi shule, njiani nikakutana na jamaa mmoja, kakaangu mmoja anaitwa Silas. Huyu alikuwa HPA shule, kaka mkuu.
Silas. Yeah.
Kwa hiyo akaniambia, wakati nimekutana naye njiani akaniambia, dogo, hapo wewe nakusikiaga unaimba wewe.
Sasa kuna jamaa nikutanisha naye anaitwa Bernard. Kaambia sawa.
Nikutanishe.
Jioni akaniita njoo. Nikaenda kukutana na Ben sasa. Ben alikuwa bwenini akashuka. Sasa aliposhuka nilikuwa na wanafunzi wengi wanashuka nao wengi yani. Nikajua sasa nini hiki kinatokea hapa? Na kafika basi kusalimiana. Nikamwambia imba nikusikie, nikaimba pale fresh. Akanisikiliza hapo akaimba yeye sasa. Alivyoimba nikasema hivi kuna watu wanaimbaga hivi. So toka hapo kwanza huo usiku sikulala. Na wazazi anaimbaje vile?
Mawazo
How anaweza kuimba vile?
inakuwaje? Kwa nini sio mimi akawa yeye?
Kanisa, kwa nini siwezi kuimba vile? Kwa hiyo usiku sikulala, nikajaribu kuimba kama yeye nikawa siwezi. Kesho yake nikamtafuta nikamwambia kaka, naomba basi nifundishe, naomba nielekeze nafanyaje. Sasa akawa naye time nini ile apati muda. Lakini sikuacha kumsumbua. Kaka, kaka nielekeze, kaka, kaka nielekeze. Hivyo hivyo. Siku sasa akaniambia, yeye ndo akanipigia simu. Njoo, njoo uwanjani, kuna uwanja pale shule ya Azania pale.
Ndio
Nikaenda uwanjani akanielekeza. Na uweza mimi nilielekeza siku hii.
moja tu.
Ile siku moja alichonielekeza siku hiyo nikaanza kufanyia mazoezi. Fanyia mazoezi, fanyia mazoezi, fanyia mazoezi, fanyia mazoezi.
Sawa sawa.
Hakuwa ananielekeza kila siku. Siku moja, ni kitu cha siku moja mpaka leo kimeleta impact kubwa.
Ni sasa mtu aliyepanda mbegu shambani, kwa wewe mwenyewe ukaimwagilie, ukapalilie mpaka upate vuno.
Yes.
Mpaka upate vuno.
Yes. Kwa hiyo mimi alichonielekeza nikakifanyia mazoezi, nikafanya mazoezi, nikafanya mazoezi mpaka nikawa mtu bora. Na baadaye nikaanza kuongeza sasa, nikaanza kujifunza kwa wengine pia nje ya nchi sasa.
Ndio, ndio.
Huko katika naanza kuwafahamu watu tofauti tofauti, nikaanza kujifunza pia kutoka kwa wanaimbaje hivyo hivyo. Lakini palipoanzia ni hapo.
Sawa sawa.
Yeah.
Ben Pol.
Yeah.
Lakini hilo ni jambo jema kwa sababu asingekushughulisha usingetamani. Maanake sisi Waswahili tunaita kukushughulisha. Yaani asingekupa ile hea hea usingetamani kwa sababu ungejiona wewe ni bora.
Kweli?
Na ukikutana na mtu ambaye ni bora zaidi inakuwa ni vizuri kwa sababu anakusababisha wewe upambane zaidi, ufike mbali.
Yes.
Kwa yule kama alitengeneza kitu kwako.
Yes. Yes.
Okay. Tunamshukuru Ben Pol. Leo Ben Pol ametufanya tumuone Paul Clement, yule ambaye tulikuwa sisi tunamhitaji.
Kabisa.
Jambo jema sana sana sana. Tunakushukuru Ben Pol, tunajua utaangalia na utaona. Ukiacha kuimba, una kitu gani kingine ambacho unakifanya Paul?
Mimi napenda kuimba.
Tu
Hey! Mimi hiki kitu ndio kitu ambacho Mungu amenipa.
kiko ndani yako.
Cha kwanza.
Yes.
Sio kama vitu vingine siwezi kufanya, naweza kufanya vitu vingine tofauti, unamaanisha tofauti na muziki.
Ni tofauti na muziki.
Vitu vingine sio kama siwezi kufanya, naweza kufanya. Lakini hiki ambacho na hiki ndio kitasababisha vitu vingine vitokee.
Ulicho nacho. Okay.
Na sio kama sina mipango ama sina mawazo ya vitu vingine, ninayo. Lakini hapa kwenye hiki kwanza nimenasa kwanza hapa kwenye hiki ili nikikamilishe kwanza kitokee vizuri. Kwa sababu hiki nafikiri hiki ndio kitu ambacho nimeumbiwa kufanya.
Amina. Amina.
Mungu hajaninyima uwezo wa kufanya vitu vingine, lakini hapa ndipo ambapo nitafanikiwa zaidi.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Na yeah.
Najua kuna maisha, najua kuna mambo mengi hayo pia nayazingatia. Ninapofanya hiki ambacho naweza kukifanya, ninapokifanya sikifanyi kwa ujinga, niseme hivyo.
Sawa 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 sawa.
Nakifanya nikiwa najua hapa na kwa nini nafanya hiki. Najua ninapofanya napata kitu fulani. Hiki kitu nataka kifanye nini kwenye maisha yangu, kwenye familia na kwa jamii pia.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nakuwa na mipango na nakuwa na mipango tayari kwenye kitu ninachokipata, kwa sababu wanasema uwezo, okay, hizi ni kauli ambazo ziko kwamba wanasema uwezo kutegemea muziki tu ni sawa, lakini inategemea huo muziki wewe unakufanyia nini.
Yeah. Hapo nimekuelewa.
Kama unaona wewe kama ni muziki haukufanyii chochote, yani haupati chochote, haina.
Haina haja, haina haja.
Lakini kama kwenye huu muziki huu napata, kama napata kitu na kinanitosha na kinasababisha nifanye vitu vingine vikubwa, kinasababisha nijenge, Inasababisha ninunue, nipate vitu vingine vya maisha yangu na familia yangu inaishi vizuri. Basi inabidi niwekeze hapo. Kwa hiyo hiyo ni sehemu ya kuwekeza pia.
Lakini kuna kipindi niliona kama mnafanya biashara, kwa sababu nilikuwa kuna kipindi niliona kama gari yenu linafunguliwa, kuna biashara kama, au sio wewe po?
Ah, sio mimi.
Sio wewe au mama hajawahi kufanya hivyo?
Lakini wife yeye ana shughuli anafanya.
Okay. Anafanya.
Yes.
Hapo sawa.
Kuna vitu vyake anapenda kufanya. Kwa tunajengana kwenye hilo.
Safi.
Kwa yeye mimi huku, yeye huku.
Wewe huku, wewe okay. Kuna kipindi ulienda kuimba Mwanza nadhani. Mungu alionekana sana. Hivi po hujajiangalia kama una utumishi ndani yako? Watu walifunguliwa, watu walipona,
Nakumbuka. Nakumbuka.
watu walimuona Mungu sana. Mungu bado hajasema na wewe, au ndo amesema na wewe kwa staili ya uimbaji? Au tusubiri wakati wa Mungu ufike?
Haya mambo ni kukubali tu. Haya mambo ni kukubaliana nayo. Kukubaliana nayo. Unajua unaweza kuwa unafikiria.
Yeah.
Unajua sio kama ndani yangu sisikii kitu, nasikia, lakini sasa inategemeana na kuna mambo mengi kama mwanadamu unawaza. Kama mwanadamu unawaza itakuwaje, how
Yes, najua. Najua. Yaani unajua wewe unasikia nitaanzia wapi?
nitaanzia wapi, itakuwaje?
Itakuwaje? Au watu wataniona nina tamaa, au watu wataniona nimeona kwa sababu fulani ni mtumishi basi na mimi nataka kuwa mtumishi.
Yes, kuna vitu kama hivyo.
Tunakuombea wakati wa Mungu utafika po.
Kwa hiyo japo mambo mengine ni issue ni kukubaliana nao tu kwamba kama unalisikia, ukishakubali, naamini ukishakubali Mungu naye sasa anajua. Ukishakubali Mungu anajua.
Na sisi tunakungoja.
Sio swala kwa wewe utaanzaje. Mungu anataka uanze wapi.
Na sisi tunakungoja.
Yeye. Amina.
Kwa sababu mimi nasema hicho kwa sababu pia nakuona kwenye nyimbo zako kuna watu wanapata uponyaji.
Amina.
Kwenye nyimbo zako unawafariji watu walioumizwa mioyo. Kwenye nyimbo zako waliokata tamaa wanainuka. Mimi mwenyewe nikiwa mmoja, mimi ni shabiki wako mkubwa sana. Yaani nikishajichokeaga zangu na mambo yangu mimi wapi? Namtafuta Paul Clement, albamu ipi niweke? Hii najua hii itanisogeza mahali fulani. Nikiwa na raha zangu za kucheza, nikiwa na raha zangu za nini, najua hapa nitapiga nyimbo fulani. Nikiona nimekata tamaa, kelele za ushindi iko wapi, naipiga kelele ya ushindi. Yaani ni kwamba sisi tunakuona. Inawezekana wewe unajiona, lakini sisi tuloko nje tunakuona zaidi kulikoni wewe unavyojiona. Tunasubiri wakati wa Mungu ufike, na hatutakusahau kukuweka kwenye maombi.
Amen. Amen. Amina.
Hatutaki uishie kwenye kuimba tu watu wakapona, ila tunahitaji hata ukianza kutoa neno la Mungu watu waweze kukipata kile kikubwa zaidi.
Amina. Amina. Amina.
Muda utafika, uoga upo.
Kabisa. Kabisa.
Mimi nayafahamu haya mambo, uoga upo, utaanzia wapi, nifanyeje, itakuwa ni hivyo.
Kweli, kweli. Kweli. Yeah.
Sasa kingine po, najua wenyewe ni waimbaji, na alikuwa labda unaalikwa sehemu kwenda kuimba, nadhani ndio uko mwanzoni mwanzoni ndio umeanza sasa, sijui kama mwanzoni ndio ulianza tu unakuwa na usafiri au ulianza mwenzangu ukawa unapanda boda boda, au ulianza ndugu yangu ukawa unaitafuta. Miaka hiyo Uber kweli zilikuwepo kweli?
Wapi.
Hamna. Yaani ulipata kero gani? Au kama ulikuwa umeanza na usafiri sana, lakini ulipata kero gani kipindi umeanza kuanza kuimba kuhusu swala la usafiri?
Ilikuwa changamoto. Mara nyingi ilikuwa tu madaladala. Yaani madaladala ndio ulikuwa unapanda, unaenda. Unaenda mnahudumu, ukimaliza hivyo hivyo. Kama ni usiku sasa inabidi msubirie mpaka asubuhi, wakati mwingine ifike ndio mnaondoka. Kwa sababu wakati huo mtatokaje usiku?
Hawezi.
Labda tu kuna wakati tulikuwa wengi, kwa kama tukiwa wengi tunatembea usiku, hata kama ni usiku tunatembea usiku mpaka sehemu ambapo tunapata gari, wanaenda huku, wanaenda huku, wanaenda huku.
Kwa pamoja.
Lakini changamoto ilikuwepo, lakini huwezi amini, pamoja na mambo yote hayo tulikuwa tunajisikia vizuri.
Mungu ndo jinsi alivyo. Mungu ndo jinsi alivyo. Mungu ana maajabu yake.
Yeah.
Yaani ujisikii moyo ukiuma, unaona ni kawaida, hii kitu itafanikiwa tu.
Yes, kawaida Yes.
Lakini sasa hivi una usafiri.
Kabisa.
Unajisikia furaha, unajisikia amani.
Kabisa.
Sio Mungu kupigiwa simu, po Njoo sehemu fulani, dakika tu umeingia na usafiri.
Kabisa.
Pia tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kukubariki kwa ajili ya hilo.
Mungu mwema. Mungu mwema.
Kwa sababu unajua dharau pia sio kitu kizuri. Tuongelee yani ile kibinadamu. Anaimba stejini, anachukua tu bodaboda. Sasa anaimba inakuwaje? Kwa sababu Mungu anaibariki kazi ya mikono yako na mtakula madhabahuni.
Sure. Sure.
Kwa sasa nyinyi ambao mnakula madhabahuni, nyinyi ndio mnatakiwa kuwa mfano. Mungu anavyokubariki wewe Paul, wewe una uwezo wa kuongea na mtu yote kuhusu habari ya Mungu kwamba naimba, namshukuru Mungu, nina usafiri, namshukuru Mungu, nina kwangu, ninamshukuru Mungu, naweza kuitunza familia yangu. Kumbe inawezekana.
Yeah.
Lakini nyuma ya pazia wewe unajua mapito unayoyapitia.
Yes.
Ila yani mtu jinsi anavyokuona wewe, hata ukimwambia anakuelewa. Alafu kuna muda mwingine unaimba kumuelezea mtu mpaka sasa hivi Paul Clement angekuwa anatumia bodaboda, kwanza watu tungebaki tujiulize, sawa, hii inakuwaje?
Vipi? Kuna shida mahali?
Paul imekuwaje? Basi tutafute sehemu tumkopeshe. Atakuwa analipa kidogo kidogo.
Kweli.
Tunafurahi mkisonga mbele na tunatamani waimbaji wa Injili yani muwe watu wakubwa sana kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Amina. Amina. Tunaelekea huko kabisa.
Yani kabisa mimi najiulizaga wa duniani wanawezaje, sisi tunashindwaje? Kwa sababu tunayemwabudu tunamwimbia yeye, ndio heshima na utajiri viko mikononi mwake. Na hata nyinyi mnatakiwa mvimiliki ili watu wamuelewe Mungu tunayemwabudu yukoje.
Kabisa.
Yaani wasimchukulie poa poa. Maana kuna watu anaimba gospel yule hana lolote. Hamna kuchukuliana poa. Na wewe ni mmoja ya vijana ambao una inspire vijana wengi. Yani leo nisiwaongelee wengine, nakuongelea wewe. Umeisababisha gospel imekuja vizuri. Walikuwepo wazee wetu wa nyuma, tunawajua. Kulikuwa kuna watu wa nyuma huko miaka ya nyuma, lakini ukiangalia vijana sasa mtu akimwangalia hapo po, ukienda umevaa casual, umependeza pale, unaimba upako unashuka, mnafanya vijana wengine nao wanatamani. Sio mpaka po apande madhabahuni kavaa suti. Na watu wengi, mimi nawasikia watu mara nyingi wamejifunza kupitia kwenu. Watu wanaona Paul. Na kingine ambacho mimi Paul na kusifu, maana leo kuna muda mwingine maswali yananikimbia, kuimba live. Mdogo wangu, kwa hilo ninakupongeza.
Nashukuru.
Kuimba live sio mchezo, wewe mwenyewe unajua.
Kweli. Kweli.
Kuimba live koo lako lazima liwe na stamina, mazoezi lazima uwe nayo.
Kweli.
Kwa sababu mimi nilikuwa na wewe kwenye mkesha mmoja Mbezi Beach.
Kabisa.
Najua labda ulifanya mazoezi na nyimbo zako zingine, lakini ikifika pale nasema jamani, nataka tupate surprise kidogo kutoka kwa Paul, nataka utuimbie nyimbo fulani. Ulikuwa sio kwamba umefanya mazoezi, lakini ulikuwa unafika unaimba na ni live. Nikakutizama, nikasema ngoja ni challenge tena, nikataja nyimbo nyingine ukaimba. Nikasema sasa hichi ndo kitu ambacho tunatamani na waimbaji wengine wawe kama nyinyi wa kuimba live.
Kabisa. Inawezekana.
Yaani wajifunze kupitia nyinyi. Au unapenda kuimba na CD ndugu yangu?
Hamna. Unajua kila mtu ana, kuna namna kila mtu Mungu amemweka na kila mtu ana malengo.
Sasa.
Malengo na namna ambavyo anatakiwa kuwafikia watu.
Yes.
Sasa namna kuwafikia watu tumetofautiana. Kwa mtu mwingine, unajua kwa nini wachungaji wanahubiri kila siku live? Kwa nini wanaoyahubiri kuna wakati yanarekodiwa na yanarushwa, lakini pamoja na kurushwa haachi kufanyaje?
Yeah.
Kuendelea kufundisha, kuendelea kuhubiri, kuendelea. Kuna namna live ina namna yake ya kudeliver kitu. Yaani huo ndo ukweli.
Sasa.
Live ina namna yake ya kudeliver kitu kwa watu ambao wamekusudiwa. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo Roho Mtakatifu huwa anavifunua wakati unahudumu live. Inawezekana ni wimbo ule ambao umerekodi, lakini ukija kuimba live kuna kitu Roho Mtakatifu akakwambia imba huo huo wimbo, lakini kuna kitu kingine ongeza hiki.
Ndio. Cha tofauti.
Roho Mtakatifu akakuongezea kitu kwenye wimbo. Yeah, ukawa kitu kingine, mafunuo yanafunuliwa, yanafunuliwa.
Sure.
Huwezi kuongeza kitu wakati unatumia CD.
Ni kweli.
Huwezi ukadeliver kitu wakati yaani ule wimbo utabarikiwa nao. Unajua hizi nyimbo ambazo tunazitoa Tunarekodi studio tunazitoa, si watu kama watu hawabarikiwi nazo, wanabarikiwa nazo.
Wanabarikiwa.
Lakini siku kihudumu live haiwi kama ile, haiwezi kama ile
Haiwi kama ile, ni kweli. Na hata uimbaji hauwi kama ule.
kabisa, inakuwa tofauti.
Tofauti.
Na kama unakaa na Mungu vizuri, ukihudumu live kuna kitu kinatokea. Yaani wewe msikize tu Roho Mtakatifu. Ndio maana tunashauriwa kusoma neno la Mungu, kuomba na kumuomba Roho Mtakatifu kwa sababu neno Yesu ni neno la Mungu. Kwa hiyo amfunue Kristo kila siku kwenye maisha yetu. Ili tunavyoenda kuhudumu, tusihudumu kwa mazoea kwamba hii nyimbo huwa watu wanaipendaga.
Sasa.
No, issue sio watu kupenda wimbo. Issue ni nini unafunuliwa kwenye huo wimbo wakati huo unapohudumu, wakati huo. Unajua mimi ninapoimba shukrani, wimbo wa shukrani haimaanishi kwamba naimba tu kwa sababu watu wanaufahamu ni wimbo wa shukrani.
Sawa.
Ila kila napohudumu, nikihudumu hapa, nikihudumu pale, sitaki kuhudumu sawa sawa.
Ni kweli.
Leo Mungu anafunua nini kwenye wimbo wa shukrani? Nikienda sehemu nyingine, leo Mungu anafunua nini? Yaani haitakiwi kuwa kitu kile kile, ila kuna kitu ukimsikia Roho Mtakatifu kuna vitu vinafunuliwa kila siku.
Lazima ubadilike. Yes.
Ndio Roho Mtakatifu anafanya. Unajua wakati mwingine Roho Mtakatifu hana haja ya kukupa wewe wimbo mpya.
Sawa sawa.
Wimbo ambao leo kwa mfano wimbo labda wa shukrani, huo wimbo mmoja Roho Mtakatifu akiamua kufunua vitu hapo, tunaimba miaka 10.
Sawa sawa.
Roho Mtakatifu akiamua kufunua vitu hapo miaka 10 na humalizi. Issue ni kwamba watu wamefungwa kwenye kitu kimoja. Watu wamefungwa, waimbaji wengi sisi tumefungwa kwenye huu wimbo umehit. Huu wimbo ni wimbo wa aina fulani, watu wanaupenda. Sasa ukishafungwa kwenye hicho kitu, hata wewe mwenyewe moyo wako kufunguka kumsikiza Roho Mtakatifu inakuwa ngumu.
Kabisa. Kabisa.
Kwa sababu Roho Mtakatifu atakwambia, aya, kwenye huo wimbo hebu fanya hapo, ongezea hiki kitu, ongezea hiki kitu, ongezea hiki kitu. Mimi ndio vitu ambavyo vinatokea kwenye maisha yangu.
Sawa sawa.
Nikienda kuhudumu mahali, naweza kawa ni wimbo labda hata mwema, Roho Mtakatifu akaniambia sasa, po hapo kuna kitu nakisikia, kuna kitu hiki na hebu imba hiki kitu. Unakiimba kitu kwa ni ile ile mwema, utoki nje ya mwema, lakini kuna kitu amekiongezea Roho Mtakatifu, unatakiwa ukiimba.
Sawa sawa.
Kwa unakuta sasa ni wimbo ule, lakini unakuwa mpya tena.
Tofauti.
Unaweza kaimba wimbo mmoja mkaimba masaa lisaa zima.
Tofauti na kwenye CD. Tofauti.
Na mtu akitu, yani ndio hivyo Roho Mtakatifu anafanya vitu. Lakini sasa ukifanya ukienda kuimba wimbo mahali kwa sababu watu wanaufahamu, unapishana. Kuna vitu unapishana na Roho Mtakatifu sana. Sababu Roho Mtakatifu kuna vitu anataka ufanye. Alafu kuna wakati sasa hataki hata huo wimbo uimbe.
Sawa sawa.
Anataka ufanye kitu kingine tofauti. Kwa maana kuna wakati Yesu anataka tu uongee.
Ni kumsikiliza tu Roho Mtakatifu.
Kumsikiza Roho Mtakatifu ni ngumu, sio kama mimi naweza kumsikiliza, bado najifunza, lakini najua kuwa kuna wakati, yani kuna nyakati ambazo najua huyu ni Roho Mtakatifu.
Sawa.
Lakini kuna wakati mimi kwa hisia nimesha kwenda kwa hisia zangu tu binafsi, nisha kwenda kwa sababu ya watu wanataka kitu fulani.
Binafsi. Wanataka nini?
Tayari mimi huko nimeshapita. Ni katika kujifunza. Kwenye kujifunza lazima ukutane na hivyo vitu.
Ni kweli, ukikosea ndo unajifunza.
Yes. Pastor wangu ananiambia, Paul, usiogope kukosea.
Kukosea ndo kujifunza.
Ndio kujifunza. Akaniambia hicho kitu. Akaniambia kuna wakati ukisikia Roho Mtakatifu anakuambia kitu kwa habari ya mtu fulani, usiseme ni akili yangu. We sema, kwa sababu umekisikia, sema.
Sawa sawa.
Ukisikia kumwombea mtu fulani umesema muombee, mwite, muombee.
Sawa sawa.
Usiseme akili yangu. Hapo ndo unapishana na vitu. Hata kama ni akili yako, we mwite, omba, omba naye basi.
Sawa sawa.
Kama umekosea.
Okay.
Kwa vitu vya namna hiyo. Kwa
Oh, sawa. Po, umewahi kupanga au baada ya kuoa ndo ukaenda ukatafuta nyumba labda ukaingia nyumbani kwako? Umewahi kupanga?
before sijaoa.
Before hujaoa yeye.
Before sijaoa nilipanga, nilikaa Sinza. Nilikaa Sinza jengo moja.
Kwa hiyo hekaheka za wenye nyumba unazijua.
Nazifahamu vizuri.
Kuingia jikoni kupika unajua.
Vizuri, wali mtindi. Wali ndio mtindi wangu na umeme nia juu hapo. Mambo yanaenda.
Kwa hiyo kumbe hekaheka za kupanga unazijua mdogo wangu.
Kabisa. Kabisa. Za kufukuzwa nini?
Za kufukuza, kulipa kodi, Saa ingine ndo muda wa kulipa kodi umefika, hela huna, mwenye nyumba haelewi.
Una na wakati ulikuwa kuipa mimi wakati nakumbuka ilikuwa ni 400,000 tu, ila kuipata.
Ishu.
Sawa ile.
Atukuzwe Mungu ambaye anazidi kuwasimamisha.
Kabisa.
Kuna wakati unajua ni kweli hata hiyo ulosema aye unaishia tu kusema tu aye.
Yes.
Maana neno zuri la kumwambia Mungu unakuwa una.
Unakosa
Wasije wakamuona Po huyu wakajua tu Po alikuja akaja duniani, hana mapito aliyopita, hana chochote, yeye alikuja akiimba tu kila kitu kimenyooka. Po, kuna nyimbo nadhani ulishai kuirudia zaidi ya mara 4.
kuirudia kuimba.
Yaani kuimba, kurekodi, mara leo producer hakuna, leo mara nini.
Nilifanya ilikuwa ni albamu yangu ya kwanza.
Ndio.
Nilirekodi kama miaka 3 hivi. Haikuwahi kutoka.
Haikuwahi kutoka.
Ukienda huko nakwambia milioni na virus huku sijui nimefanya hivi. Kwa hiyo miaka 3 nilikuwa narekodi albamu ikawa hivi.
Ikaeka za kusumbuana, leo producer yuko busy, kesho hayupo, kesho kutwa kwaya itaimba imekuja kutoka huko mkoani wiki nzima.
Mwingine apokee simu. Unaona? Lakini akatokea tu mtu mmoja, brother zangu mmoja anaitwa Mawila, ndo akanirekodia hiyo albamu bure, huwezi amini.
Asante. Kaacha mambo yake yote.
Akanirekodia albamu bure kabisa. Sisahau hiyo kitu. Mimi kitu ambacho kuna vitu ambavyo sisahau kama hivyo, kwa sababu ndo hatua.
Ndio. Ni hatua na kujifunza pia.
Yes, hatua yako. Unajua wanasema usidharau hatua yako ya kwanza. Usingefika hapo bila ile hatua.
Kabisa, kabisa.
Umeona? Kwa hiyo mwisho wa siku unatakiwa ukikaa ukiangalia nyuma unaona hatua ambazo umepiga. Hamna kitu kibaya kama hauna hatua. Yaani watu hata watu wakisema hebu tuangalie hatua zako, hawaoni. Alafu kitu kizuri nijue nikwambie, shetani hawezi kufuta hatua zako.
Siku zote.
Hawezi. Hatua zako lazima zionekane kwamba wewe alipita hapa, alipita.
Aya, alienda huku, alienda huku.
Ndio maana nafikiri kwenye kitabu cha Zaburi nasema hatua zangu zimeshikamana sana na hatua zake. Yaani hatua zangu zimeshikamana na hatua za Mungu. Kwa hiyo hatua ni nzuri, lakini hatua nzuri unaopiga na Mungu. Kwa hiyo mimi wakati ule nilipiga ile hatua na Mungu. Yule jamaa asingerekodia albamu bure.
Ni kweli.
Lakini kwa sababu Mungu alikuwa pamoja na mimi, akafanikisha likatokea. Tukazindua albamu baadaye. Ndio napata hela 1,500,000 nilipata wakati nazindua albamu yangu ya kwanza, ndo napanga sasa.
Tunaenda kutafuta maisha.
Naanza maisha. Tena ilikuwa ni baba zangu mmoja Prosper Magdalena. Na anipa hela, akamwambia mdogo wangu tumepata hii hela, chukua. Kaanze maisha.
Wewe.
Sinza hapo. Chumba kimoja, choo cha ndani kinatoa harufu mbaya mno. Chumba kidogo, kitanda kikubwa. Kocha haiwezi kukaa lenyewe, kwa nikalisimamisha kwenye kitanda pembeni.
Pembeni. Sio kwamba kwa mama Mwakanyamale hakuna nyumba, ipo, lakini lazima uanze hatua yako mwenyewe.
Ipo. Yes, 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 yes.
Tulipotoka ni mbali sana, lakini tunapokwenda ni karibu. Hapo una mtoto ni binti, ulijisikiaje?
Kabisa. Ni binti. Nilisikia vizuri sana kwa kweli. Watoto ni baraka, na sisi tulikaa miaka 2 bila mtoto, na tulipanga, tulisema tutakaa miaka 2 sisi wenyewe kwanza, tujiweke sawa, tufurahiane.
Sana kujiweka sawa, muenjoy,
Alafu sasa after 2 years ndio tuwe na mtoto.
na Mungu akasikia
Na Mungu
na Mungu akajibu.
hivyo kama tulivyosema.
Kwa ile kitu kwamba tunachosemaga mdomo unaumba, kwenu kuliumba na vikaumbika.
Yes, ni kweli kabisa.
Kwa ukaenjoy 2018 nadhani ulioa 19 2019 20
Ilikuwa 19. Yes. Tuseme 18 mwishoni.
mwishoni ya wanaume nadhani mmemsikia Paul Clement.
Yes.
Sio alisema oh, tufanye faster faster. Kuna muda wa kuenjoy, kuna muda wa kukaa sawa, kuweka mambo yenu sawa, lakini kuna muda kumwambia Mungu sasa tunahitaji mwenzetu aongezeke kwenye familia, tutaweza kumtunza, atakula, ataishi vizuri. Hatukatai, kuna wengine wanaingia wanakuwa walishajiandaa, lakini kujiandaa ni kuzuri, tusipate majuto, kwa sababu watoto wanahitaji kusoma.
Watoto wana mambo mengi sana.
Yeah.
Akiwa tumboni atakula chakula cha mama, akija duniani kuna mambo mengine, makliniki, manini, yaani mavitu. Nimeipenda. Maanake wengine watakuwa wanachungulia, maana ukipata wifi Mswahili labda kama Nora, mtu bado hujajibu, mbona unachelewesha mambo?
Vipi?
Vipi? Kumbe watu wana mipango yao, tupunguzage ekaeka jamani. Ukimwona tupo kidogo, vipi? Mbona atuelewi elewi, mwenzetu hataki vitu vya ugwadugwadu Ana inakuwaje mami?
Mama.
Kumbe watu wana mipango yao na watu wana vitu vyao ambavyo wanataka kuvifanya. Mimi nataka watu wakikuhitaji wewe kama Paul Clement au waelezee kwenye mitandao ya kijamii wanakupata vipi, labda kwenye Twitter, kwenye Facebook, kwenye Instagram,
Okay.
tumia jina gani?
Instagram unanipata kwa jina la Minister Paul Clement, lakini pia kuna email yangu iko pale.
Ndio iko pale.
Yeah, anaweza aka chochote anaweza akani email. Kwa hiyo tukajua nini anahitaji ama yeah. Lakini pia Facebook natumia Paul Clement, YouTube natumia Paul Clement.
Sasa
Yeah.
okay.
TikTok pia Paul Clement. Yeah. Nafikiri kwa kupitia hivyo hizo ya watanipata kirahisi.
Wanakupata kila. Mimi nataka nikuulize swali la kizushi, hivi kwa nini waga hamjibugi comment za watu? Maanake tuna comment ndugu yangu, nikiandika mdogo wangu hapo ulinigusa vibaya sana.
Comment tutajibu.
Hata kama ndio sina jina kwa dada yako Nora utamjibu sana. Unajua dada yangu ana mdomo yule, nikiona kidogo hata nimwekee ki like, lakini ukuta comment zingine hazijibiwi po, inakuwaje?
Najibu. Sasa inategemea, unajua huwezi ukawa wakati wote tu ukawa uko online, yes.
Uko active ya
Kuna mambo mengine, kuna maisha mengine, kuna vitu vingine.
Mbona mnatujibu kidogo kidogo, andika tu ile ya kwa pamoja, jamani, asanteni, tunasikia raha.
Mimi Lakini pia mimi kuna wakati huwa natumia ile na like na like na like.
Oh, yeah, safi, hiyo nzuri.
At least mtu anaona tu ame like comment yangu.
Ameona.
Yes.
Naomba nikuulize swali lingine, vipi huko DM yako inakuwaga na usalama kwa yaani leo ungekuja bila pete ningekuuliza sana. Hebu waione kidogo hivi yani.
Iko.
Vipi DM yako baba, vipi?
Mnapambana nayo? Tunapambana nayo, mambo ni mengi, samaki na papa wako tofauti, wanawake kwa wanaume. Nikisema hivyo mnaelewa.
Nakuelewa vizuri sana.
Yeah.
Manake siku moja nilimfurahia sana Ana, mke wako. Yaani aliulizwa vipi uko DM ya mume wako, akasema DM vitakuwa vinaandikwa vingi, lakini tunafahamu kinachovuta ni upako. Nikamwambia wewe mwanamke ni machuadi sana. Yaani wewe ni bonge moja la mwanamke. Maana angekuwa mwingine angeweza kutupa maelezo. Nishaziona 10 vile unavyoona, nishakuta meseji kama 20, wengine ni waimbaji wenzetu tunaoamini, wengine ni wachungaji, mwingine angetoa maelezo mengi sana.
Mengi, yes.
Lakini Paul, nataka nikwambie umeoa mke.
Amina.
Mimi ni mwanamke mwenzangu namjua. Ya sio mtu, yaani unajua kuna anaweza akaja wewe unaimba kipindi hicho, amekaa zake ametua, huwezi kujua kama yule ni mke wa Paul.
Kabisa.
Hana ekaeka.
Kabisa.
Hana ile, yani hana ile, yani mimi bwana, mimi acha tu nimsifie yule mwanamke. Sio namsifia kwa sababu wewe upo. Umeoa Paul. Na Mungu azidi kuwasimamia. Anaweza kaja kwenye tamasha, wewe ukaimba, ukamaliza, mkainuka, labda yeye katangulia kwenye gari au wewe umetangulia, umuone mashauzi hana, lakini ndio ungemkuta Nora Kiando.
Amina.
Kaolewa na maarufu, mradi tu aonekane mbele za watu mume henkachifu hapa, mume pole, hana hizo mambo. Yaani kwa kweli tunamshukuru Mungu aliyemtengeneza na yeye akatengenezeka.
Amina. Amina.
Hata akioga kwenye interview ana majibu mazuri sana. Dada sio mbabaifu kwa kweli, naomba
Hiyo ni kweli.
nifikishie ujumbe wangu.
Zimefika.
Nifikishie ujumbe wangu, mwambie bwana mtoto mwenye maneno mengi Nora Kiando anakupa big up.
Zimefika.
Na tunafurahi na ndio tunataka vitu vya namna hiyo.
Amina.
Kwa sababu hata kama mtatokea mmepita, kuna kwenye ndoa kuna mambo mengi, kuna kukwazana, kuna nini. Mwingine angekimbilia kwenye chombo cha habari. Lakini sijawahi kumsikia yule mwanamke popote. Namuona tu akihojiwa hivi, vipi. Nilipenda tu alivyoulizwa kuhusu vipi DM ya mmeo. Akaniambia hata kama Unachojua ni upako unawavuta. Lakini angekuwa mtu mwingine leo poa, hata kama DM yako ingekuwa imeandikwa na mwimbaji mwenzio, angeambia wapo, hata waimbaji wapo, wachungaji wapo, watu wenye nini wapo, wanamsumbua tu mume wangu.
We.
Alijibu jibu moja, upako huwa unavuta. Mimi sina jibu jingine. Mungu akubariki sana.
Amina.
Paul, nimefurahi kuongea na wewe.
Nashukuru.
Karibu tena na tena.
Asante sana.
Video itakapotoka karibu.
Asante sana.
Hapa ni nyumbani, asubuhi, mchana na jioni, nikikuita usipotokea ni kama unavyonijua na nyanyua tu simu yako za uko bize mdogo wangu, basi naomba niambie ulipo nije nifanyie interview hapo hapo.
Kabisa.
Leo umeacha shughuli zako, ulikuwa una jambo kubwa sana ulikuwa unatakiwa kulifanya, lakini kwa heshima ukaniambia dada nakuja, na mimi nimefurahi.
Kabisa. Nashukuru.
Mungu awe pamoja nawe, azidi kukupa kama mabichi.
Amen. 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 Amen.
Karibu tena.
Asante sana.
Amen. Aha, nilikuwa na usubiri sana huu muda, niko unaona kama ufiki, na huu ndo ule muda wetu wa knockout. Knockout ya leo inaongelea wale watu wanaopenda kuwazima vitu na kuto kuvirudisha, yaani kujipa wao haki miliki ya vile vitu vya kuwazima. Sasa usiende mbali sana na usikae mbali sana. Leo niongee tu kidogo, nasema na wewe au yule au yule pale au huyu hapa. Ukiazima kitu cha mtu jua kukirudisha. Ukiazima kitu cha mtu kirudishe kwa muda. Alafu kuna vitu vya kuazima na vitu ambavyo sio vya kuazima. Hasa unamkuta mtu ameazima nguo za mtu. Unaazimaje nguo wewe? Unaazimaje nguo ya mtu? Magonjwa ya ngozi siku hizi kuna vitu kibao. Labda imetokea emergency, umeenda kwa mtu vile tu, labda ulienda na nguo yako moja mbili, kakupa kakuazimisha. Lakini sasa umeazimishwa nguo, mama, utaivaa ile nguo kila shughuli. Umepewa nguo ya mtu, mama, unaivaa wewe Januari to December, ikiwa kitchen party sijui ya nani, nguo ile umeivaa mama. Ushaifanya yako, ushaifuja nguo hata itamaniki. Na kwa nini lazima nguo ya mtu? Kuna maradhi siku hizi. Haya, kuna wale ambao wanaazima tu vitu mbalimbali. Kuna vitu vya kuazima kweli, mtu labda ametokea msiba au imetokea shughuli, wamekuja kuomba masufuria, wamekuja kuomba mamiko, wamekuja kuomba masahani. Hiyo ipo. Hiyo sio mbaya, mtu umekuja umeomba umeazima. Lakini pia na hawa watu nao wanakuwa wababaifu. Umekuja kuchukua sahani 100, unakuja unazirudisha sahani 50. Mlikuwa mziangalii zile sahani. Ukija kumdai mtu, oh, kwani ulikuwa wewe hujui kufiwa wewe? Mimi nikae chini nianze kuzihesabu sahani zimefika ngapi? Wewe kweli umepata msiba, sawa. Kama umepata msiba, yuko mtu ambaye unamtuma aje achukue hizo sahani. Huyo mtu awe nazo makini, kwa sababu siku nyingine mwingine atazima. Wewe umechukua sahani 100, umezirudisha sahani 70. Yule kaja mwingine achukue tena sahani arudishe 10, kutakuwa kuna kitu? Hakuna chochote. Lakini ukiazima kitu cha mtu, jua kukirejesha, jua kukirudisha. Maanake kuna mtu akiazima kitu kimdai, mama, utaongelewa, muone yule ana roho mbaya, ana roho ya kwa nini nimeenda pale nimeomba kitu fulani tu, lakini nimechelewa kukirudisha kwa muda, yeye utasimangwa. Lakini ukiangalia kosa huna, kwa sababu kitu ni chako, nimekupa ili kustiri kwa muda, muda ukifika rudisha. Kwa nini ukae nao? Kwa nini ujipe hakimiliki? Kwa nini ujibinafsishe kitu changu? Sijakupa chochote, maanake nimekuazima, na maana ya kuazima ujue kurudisha. Upo? Maanake sasa hivi kuna mambo mengi, mtu anakuja na eti anazima pochi. Naomba niazime pochi. Watu wanazima hadi simu ya macho matatu. Watu wanaazima tu, wanaazima tu. Na kitu cha kuazima, nikwambie ndugu yangu, ukishakiazima labda unaenda nacho shughulini, utakuwa huna raha. Wewe ukitembea tu unaangalia kulia kushoto, msumari usije ukagusa nguo yake ikachanika.
Wewe ukiangalia kulia kushoto, unaiangalia pochi, unailinda mama, unaifanyia ulinzi mkubwa, eh? Ili mradi pochi watu usiibiwe. Haya, una macho matatu mama, saa zote ndo unaiangalia, ukiishika roho iko ea, ukiangalia nini? Kwani usirizike na ulichojaliwa? Kwani usirizike na kitu chako? Ukaanza kujipa shida, ukajipa magharibi ya roho, ukajipa magharibi ya roho, roho unaiweka juu juu, iko juu juu, inapepea kama tishu. Kwa nini lakini? Mimi nataka niwaambie neno moja. Rizika na ulichojaliwa. Alafu kitu chako kizuri bwana, kitu chako kitamu. Mimi naongelea kwa wale wanaozima manguo ya shughuli, wale wanaozima mapochi ya shughuli, wale wanaozima kiatu cha shughuli. Unazima kiatu cha watu, kisigino mama kirefu, mwendo huna, labda ndio mwisho wake ndio ulifika mama, kisigino nkada kimechomoka. Chap, kisigino cha watu hakipo. Wewe unakosa raha. Wewe unakosa raha ndugu yangu, kisigino cha watu kishatoka, unakirejeshaje? Lakini kiko cha kwako huna wasi, utachukua utatia ndani ya mfuko, unaweza ukatembea peku. Ukiwa umevaa gauni lako mwenyewe mama, unacheza kwa kujimwaya mwaya, huna wasiwasi. Hata kikitokea mtu kakumwagia soda kwenye nguo nyeupe, huna wasiwasi, si yako. Haya sasa nywele. Umetoka huko siku hizi bwana, wizi umekuja mwingi, umezima wigi la watu mama, OG ya watu mama, boda boda imepita imenyakua ng'aja. Nywele haipo. Watu wanakushangaa mama, unalia kama umefiwa, unalia kama umepoteza mtoto. Turizike na ulicho nacho. Una uwezo wa kujivaa hilo wigi. Mimi Nora Kyando, mimi mwenyewe nimenyoa mnavyoniona na nywele zangu fupi. Nikikosa zangu wigi, sina wigi mwenyewe ninakaa na kanywele changu kafupi. Napendeza mashallah, nyoa. Umekosa nywele ndefu, suka nywele yako nzuri. Maanake kuanza kuazima kitu cha mtu, roho inakuwa juu juu. Haya, wigi limeibiwa na boda boda, cha kulipa unacho? Wigi la watu la 800,000 limeibiwa, cha kulipa unacho? Huna. Lakini umenyoa para lako kama mimi hivi, umepunguza nywele yako kama hivi, Aka nani anakuibia? Huna wasi, Huna mashaka, huna wasiwasi. Boda kashaenda nao, kaenda nao ya kwake, kakimbia naye. Basi na mimi leo ndo nimemalizia hapo. Mkijua kuwazima rudisheni. Hasa saba masufuria manini manini kwenye shughuli labda msiba, lakini mambo ya kuzimana manguo manini manini acheni. Siku hizi kuna magonjwa mengi. Alafu kwa nini ujikoseshe raha? Kanunue chako kimiliki, jisikie vizuri. Una nywele wigi umekosa, basi kanyoe kama mie hivi. Mashallah, unapaka kimekapu chako vizuri, unaonekana jicho lako kidogo kwa mbali, kama mdomo chako umekapaka lipstick si haba. Wewe unataka kuchukua micheni ya watu ya dhahabu. Haya, umepita sehemu umeporwa mama, kisa unataka ufahari kwa vitu vya kuwazima. Basi haya, na mimi ndo nishamaliza hiyo knockout. Hakuna wa kunitoa out, yani hakuna wa kunitoa kwa sababu nimewatoa wote knockout, na mwenye kunitoa basi ajitokeze. Naitwa MC Nora Kyando, watu wananiita sauti ya zege, sauti ya bezi ya kufukuzia wezi. Nawatakia siku njema. Mwisho wa kipindi hichi ni mwanzo wa kipindi kingine. Chao.